Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, welcome back na karibuni tena Ruhys Kitchen. Mapishi yetu ya leo yatakuwa ni jinsi ya kujifunza kutengeneza hizi barfi ambazo ziko very creamy, tamu pia ni nzuri sana. Kwa hiyo kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video yangu ili uweze kujifunza kutengeneza hizi barfi, na kama itakuwa huja subscribe katika channel yangu hakikisha una subscribe na usiache kulike video zangu pamoja na kushare na wengine. Mahitaji yetu kwenye upishi wetu wa barfi, tutahitaji vikombe vitatu vya maziwa ya unga, kikombe kimoja na nusu cha sukari, utatumia sukari nyeupe, na maji nimetumia kikombe kimoja na nusu pia. Hii hapa ni bata ambayo ni siagi, nimetumia 100 grams. Na hapa kwenye arki utatizama wewe mwenyewe utapendelea arki gani. Mimi nimeweka rose pamoja na hiyo strawberry essence. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia arki gani ambazo utapendelea kuweka kwenye barfi zako, na wewe utaweka ile flavor ambayo unaitaka. Na hizo hapo ni sprinkles ama vipipi vidogo vidogo ambavyo nitaweka kwa juu kama kupamba tu barfi zangu. Unaweza ukafanya zikawa plain pia. Kwa kuanza, tutaweka sukari kwenye sufuria yetu pamoja na maji ili kutengeneza shira yetu ya barfi. Kwenye kutengeneza shira yako ya barfi unatakiwa uwe mwangalifu sana hapa, kwa sababu shira ndiyo kila kitu kwenye pishi letu la barfi. Utaikoroga ili kuisaidia kuyayuka na kuchanganyika vizuri sukari yako pamoja na maji. Na hapa utatumia moto wa kiasi kuiwivisha sukari yako, usitumie moto mkali kuiharakisha kuipika shira yako. Shira yako uipike kwenye moto wa kiasi ili iweze kuyayuka polepole sukari yako na iweze kujichanganya vizuri pamoja na maji kupata shira ambayo itakuwa ni perfect kwa ajili ya barfi zako. Hakikisha shira yako iwe nzito kiasi, hata kama utaiweka kwenye mwiko basi haifanyi vile visiwa ama alama, inatulia vizuri kwenye mwiko kama hapo ninavyokuonesheni. Ama pia kama utaijaribu kwa kutumia vidole vyako viwili, basi utaona shira yako inafanya ama inajivuta kufanya kama kinyuzi kimoja, na hapo utajua kwamba shira yangu iko tayari sasa kwa kuendelea kuweka vitu vingine kwenye shira yako. Sasa tutaendelea kuweka siagi kwenye shira yetu ambayo nimetumia grams 100 ya siagi na nimetumia unsalted butter, na utaikoroga vizuri ili iweze kuchanganyika vizuri na shira yako. Na hapa utapunguza moto na kuweka moto wa chini kabisa kabla hujaanza kuweka unga wa maziwa kwenye mchanganyiko wako wa siagi pamoja na shira yako. Kwa hiyo utaweka maziwa, na maziwa yako pia usiyaweke yote kwa pamoja, utaweka nusu kwanza na utaanza kusonga ama kuchanganya vizuri hiyo shira yako pamoja na siagi. Na
uhakikishe moto wako ni wa chini hapa, kwa sababu ukiweka moto mkali unaweza ukaunguza maziwa yako na barfi zako zikaungua. Ukisha kuchanganya mchanganyiko wako vizuri, hapa utaongeza maziwa yako ya unga yale yalobaki, na kama utaona kuna uhitaji kidogo wa maziwa ya unga, basi unaweza ukaongeza kama nusu kikombe ya maziwa ili barfi zako ziweze kujishika vizuri. Lakini kwanza utakoroga ile idadi ama kile kipimo ambacho nimekutajia hapo mwanzo. Isonge vizuri ama ichanganye vizuri barfi yako. Na hapa pia moto wako unatakiwa uwe mdogo na mkono wako pia uwe sharp kwenye kusonga huu mchanganyiko wako wa barfi. Na pale ambapo utaona sufuria lako linaachia ile barfi, basi hapo ndo utajua kwamba tayari barfi zangu zishasongeka vizuri. Kwa hiyo mimi hapo tayari barfi zangu zimesongeka vizuri, na sasa nitaugawanya sehemu mbili huu mchanganyiko wangu wa barfi, kwa vile nilitaka nifanye rangi mbili. La kama utataka kufanya rangi moja tu, basi unaweza kuweka rangi yako hapo na arki yako ambayo utapendelea. Mimi nimeugawanya katika sehemu mbili, kwa hiyo nimechukua sufuria jingine na nikapunguza mchanganyiko wangu kama nusu hivi. Na ukipika hizi barfi basi Pendelee kutumia hizi sufuria za non-stick kwa sababu hazitounguza barfi zako. Kwa hiyo hapo nimeweka rangi pamoja na flavor hiyo ya strawberry na nitachanganya mchanganyiko wangu huo wa barfi kupata rangi nzuri ya pink. Mimi nimependa kufanya hiyo light pink tu. Kama utapenda iwe dark zaidi, basi utaongeza rangi kwenye huo mchanganyiko wako. Wakati unachanganya hii rangi, basi hapa mchanganyiko wako unatakiwa uwe kwenye moto wa chini huku unasonga na kuchanganya vizuri, na hapo tayari rangi yangu imechanganyika vizuri kwenye barfi zangu. Na sasa nitaenda kumimina mchanganyiko wangu kwenye hiyo tray ambayo tayari nimeweka baking paper ili barfi zangu zisigande wakati nitapokuja kuzitoa. Itandaze hiyo barfi yako kwa kutumia hiyo spatula na utaiweka level moja ikae sawa. Na hapa sasa tutaendelea
na ule mchanganyiko wetu mweupe ambao tumeubakisha. Kwa hiyo nimewasha jiko hapo na nimeweka moto mdogo, nimeweka rose essence, na sasa nitaichanganya barfi yangu pamoja na ile arki ambayo nimeweka mpaka pale mchanganyiko wangu nione kwamba umechanganyika vizuri na ile arki.
Na sasa nitaenda kuweka mchanganyiko wangu huu kwenye ile layer ya pink ambayo tayari nimeitandaza vizuri, na nitaweka polepole mchanganyiko wangu, na huu pia nitautandaza vizuri juu ya ile layer yetu ya pink. Utatumia spatula pia ili kurahisisha kazi yako, na pia barfi yako isigande kwenye mwiko na ifate vile ambavyo wewe mwenyewe utavoipeleka. Kwa hiyo utaiweka level moja vizuri, na hapo utaweka sprinkles kama utapenda kuweka hizo sprinkles, na kama utaweka hivyo vipipi ama hizo sprinkles, basi weka zile ambazo hazitoyayuka, kwa sababu hapo bado barfi zako ziko za moto sana. Ukiweka hizo ambazo zinayayuka zitaharibu mwonekano wa barfi yako. Kama hutopendelea kuweka hizo, unaweza ukaweka lozi ama pistachio. Kwa hiyo utachukua tena spatula na kusambaza ama kudidimiza vizuri hizo sprinkles zako ili zikae vizuri na zisije zikatoka wakati utakuja kuzikata na kuziserve barfi zako. Iwache barfi yako ikae kwa muda wa masaa 2 ama mpaka pale itapojishika na kukazana kabisa. Barfi yetu sasa ipo tayari, nitaitoa hapo muione zile layer ambazo tumezitengeneza, na tayari utaiona kwamba barfi yetu imejishika vizuri. Na sasa tutaikata kwa piece ambazo wewe mwenyewe utapendelea. Mimi kwa kutaka nipate size moja nimetumia hiyo rula ili kukata size moja, na pia utatumia kisu chenye ukali ili kuzikata barfi zako. Unaweza pia ukaweka alama kabla ya barfi zako hazikupoa. Mimi nilichelewa na barfi zangu zimekauka, kwa hiyo nimezikata tu moja kwa moja na pia zimetoka vizuri. Kwa hiyo hapo tayari tumemaliza kukata barfi zetu na tumemaliza pishi letu la barfi kwa leo. Kama utakuwa una swali lolote kuhusiana na hili pishi letu la leo, utaniuliza hapo kwenye comment section chini, na kama utakuwa ni mpya kwenye channel yangu, basi usisahau kugusa neno subscribe na ugonge kengele ya notification ili unapata taarifa kila pale nitapoweka video mpya mapishi. Usisahau pia kulike video zangu pamoja na kushare na wengine.